Maendeleo ya taifa lolote duniani hutegemea na sababu kadhaa ikiwemo uimara wa uchumi pamoja na uwepo wa rasilimali watu. Watu ambao wamejitoa kwa dhati kutenda kazi katika nyanja kuu za uzalishaji mali kama vile wafanyakazi wa viwandani, wavuvi, wafanyabiashara, wakulima na wafugaji. Njia hizi kuu za uchumi zote ni mtambuka, kwa maana kuwa zote zinategemeana ili kuleta ustawi baina ya nyanja moja na nyingine. Kilimo na ufugaji hizi zina mwingiliano wa karibu zaidi, ikiwa zote hutegemea zaidi uwepo wa eneo kubwa la ardhi ili zijiendeshe vyema. Mkulima hutegemea ardhi ili aweze kulima na mfugaji hutegemea ardhi hiyo hiyo ili aweze kupata malisho ya mifugo yake. Hali hii imepelekea kuwepo kwa migogoro ya mara kwa mara kati ya pande hizi mbili na kupelekea mapigano ambapo watu wengi hupata majeraha, kupata vilema vya kudumu na hata vifo. Uhasama wa makundi haya kinzani unazidi kuongezeka na kupanuka na kuhusisha makundi mengine ya jamii. Mgogoro huu wa kiitikadi kati ya wakulima na wafugaji, huku kila mmoja akiamini kuwa na haki ya ardhi kuliko mwingine, kila mmoja akionyesha kuhitaji ulinzi wa sheria kuliko mwingine, ama kuhitaji utetezi wa jamii kuliko mwingine.
Wazee kama sie wanatutukana, wanatusukuma, wanatuangusha. Hatuna raha ndugu zangu. Hii Chamgoi tumekuwa hatuna raha. Kama uongozi mmekuja kuona, twendeni mkaone karibu ya mashamba yetu asili tunalima na kambi za wafugaji. Hatuna chuki na wafugaji, lakini wafugaji wabaya.
Tatizo sisi tupo kama wakimbizi, hatuna sehemu ya kukaa, lakini tunapofika tukiwa na sehemu yetu ambayo tumetengewa, tutajulikana nani mkorofi na nani sio mkorofi.
Ukweli utabaki siku zote kuwa wakulima na wafugaji ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo changamoto zao, shida zao na fadhaa zao ni sehemu ya maisha yetu sote. Ni kwa sababu hiyo hatuwezi kukaa mbali ndugu zetu hawa wakiumizana, wakiharibu mifugo na maisha yao, na hata wakiuana na kupoteza maisha na mali.
Kwa njia ya vianzi na mpeni na watu wote. Weka ndani. Kiongozi nyinyi bwana. Weka ndani wote. Weka ndani. Wametuibia kijiji chetu.
Kwa kuliona hilo, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani iliunda kamati maalum kuzunguka maeneo yote yenye migogoro nchini Tanzania. Baada ya kuzunguka mikoa ya Mbeya na Morogoro, kamati hiyo ilifika wilaya ya Mkuranga ambayo pia imekumbwa na sakata hilo katika vijiji vya Bupu, Panzuo, Chamgoi na Kisegese.
Kwa sasa tuko mkoa wa Pwani na hususan katika wilaya ya Mkuranga. Katika wilaya hii ya Mkuranga tulikuta migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi wakiwemo wakulima, lakini pia na hifadhi TFS na mamlaka nyingine za hifadhi.
Na baada ya kufanya mikutano katika vijiji hivyo, tukataka kujua ni zipi sababu hasa zinazopelekea uwepo wa migogoro hiyo, hali ya kuwa sote ni Watanzania na sekta hizi zote zinategemeana kwa ukaribu.
Kwa ujumla migogoro ya wilaya hii imegawanyika katika sehemu mbili. Mgogoro wa kwanza ni ule wa wafugaji waliokuwa wanatokea Ihefu waliokuwa wanaelekea mkoa wa Kusini na hususan mkoa wa Lindi, ambao walishusha mifugo yao katika wilaya ya Mkuranga na kuingiza mifugo hiyo katika mashamba pori. Na baada ya kutoka katika hayo mashamba pori imekuwa ikisababisha migogoro kwa kula mazao ya wakulima walio katika vijiji jirani.
Na migogoro hii huwa inapelekea, huwa inaanzishwa sometimes na pande zote mbili huwa wanaanzisha migogoro. Unaweza kukuta mfugaji kaanzisha mgogoro.
Kwa sababu sisi hatuna eneo ya mifugo yetu. Kuna sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya mifugo, lakini ile eneo ukienda huwezi kuona pori ambayo inaweza kaweka nyumba au mifugo, hamna. Ni kwamba ni mashamba tu.
Jambo kubwa ni kwamba Kuna baadhi ya wafugaji wavamizi wameingia kwenye vijiji vya Mkuranga bila kufata utaratibu.
Sisi tulikotoka huko ni tofauti na huku, ni jamii tofauti hii. Kwa ni muhimu tujue wao wanaishije. Inawezekana kuna maisha wanaishi wao, sisi tunafikiri ni ajabu, alafu kuna maisha tunaishi tunaona ni kawaida, lakini wao wanaona ni ajabu. Tusipochangamana na kujifunza hayo, siku zote kuwa na migogoro.
Mbali na sababu hizo, suala lingine lililoibuka ni utata wa mipaka iliyotengwa kutenganisha eneo la malisho pamoja na eneo kwa ajili ya watumiaji wengine wa ardhi.
Kibiti. Kisegese iko Rufiji Kibiti yote. Twende sasa, twende mzee wangu, twende.
Wewe usitake kutupotosha.
Usijali. Basi.
Usitake kutupotosha.
Basi.
Usitake kutupotosha.
Basi tulia.
Unajua kusoma ramani?
Sawa, endelea, usikasirike.
Kisegese hii hapa.
Sawa.
Sasa huu ndio nimekuonyesha mpaka wa wilaya huu huko chini.
Utata huu unapeleka kamati hiyo kutenga siku nzima kuzunguka maeneo yote yenye mvutano na utata wa mipaka ili kujiridhisha na kutoa utata unaoyasumbua makundi haya hasimu.
Baada ya mwendo wa takribani kilomita 5 kwa kutembea kwa mguu ndani ya msitu huu wa Vinyaga, hatimaye tumefika katika mpaka unaotenganisha kati ya wilaya ya Mkuranga na wilaya ya Rufiji. Lengo hasa ikiwa ni kutaka kufahamu zaidi mipaka halali ambayo inavitenganisha vijiji hivi vya Kisegese pamoja na Chamgoi, ili mwisho wa siku suluhu kamili iweze kupatikana na pengine mgogoro unaowatesa wakulima na wafugaji uweze kupata suluhu ya uhakika kwa muda mrefu.
Sasa njia mimi sijui mnapita njia zipi kuja hapa.
Kifupi, haikuwa kazi rahisi. Changamoto zilikuwa ni nyingi mno, ikiwamo changamoto za miundombinu ya barabara, uelewa hafifu uliochagizwa na uhaba wa elimu, pamoja na tofauti za kiutamaduni katika makundi haya. Na mwisho ukatolewa ushauri utakaoleta maelewano ya kudumu baina ya makundi haya ili yaweze kuleta ustawi kwao na taifa kwa ujumla.
Wafugaji sasa hivi imefika mahali nafikiri inabidi tuangalie kwamba tubadilike. Ule ufugaji tuliokuwa tumeuzoea ambao ni wa kuhamahama, yani kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, au ambao tumeuzoea kwamba ardhi ni ya Nyerere, nitaenda kila mahali nitafuga. Inafika mahali sasa hivi tutambue kwamba hali imefanya nini, imebadilika. Kwa hiyo sasa hivi hii tuweze kupunguza hii migogoro iliyopo, lazima tuende sasa hivi tuangalie kufuga sana sana kibiashara. Ufugaji tuuone kama biashara, isiwe ule ufugaji wa kwamba mimi nikiwa na ng'ombe milioni 1000 2000 na kuwa tajiri kwenye naitwa nani mnawahitaji malaigwana ni wale mama, na mimi niwe laigwana niwe na mifugo 10,000 elfu ngapi. Kwa hiyo hiyo nani inabidi tuachane nayo, kwa sababu na kitu kingine ambacho tumekiona kule ambacho sijakipenda mimi ni kuchunga ng'ombe alafu mnawaachia watoto ndio wanaenda kuchunga ng'ombe. Jamani, mtoto unampa ng'ombe 200. Hivi kweli katika hiyo manani migogoro ya wafugaji itaisha? Wakulima na wafugaji itaisha?
Lakini zama zimebadilika, watoto hawawezi kudhibiti tena mifugo. Lakini pia haki za watoto, sheria ya haki za watoto inasema mtoto lazima afanyeje? Akasome, lakini pia asifanye kazi ile ambayo iko nini, iko juu ya uwezo wake.
Sasa hivi imefika wakati wanyie kununua ardhi inakuwa ya kwako unaimiliki na kuanza kufuga kwenye ardhi yako. Sasa unaamua kulipanga kwamba kwa kipindi hiki unafugia upande huu, kipindi majani ya upande huu yanafanyaje? Yanakuwa. Si tupo pamoja eh?
Kwa hiyo naomba tu ili tusilichukulie mzaha. Tunahitaji sana mifugo, lakini hatuhitaji kuendelea kuwa na kizazi ambacho hakina elimu. Tunahitaji watoto wetu wasome. Kama unaona unahitaji kukaa wewe na ng'ombe na zizi lako hapo, basi hakikisha mtoto unampeleka shule hata ya boarding. Tumeelewana jamani? Lazima tuhakikishe mtoto anasoma. Ningependa sana mwende muangalie, mjifunze wenzenu wa Matebele.
Wenzetu wa Matebete kule Mbeya wana watoto saizi, wengine wako Ulaya wamesoma mpaka unasikia raha.
Matebete Mbeya.
Tuliongea na kiongozi wao pale, na alikuja kwenye kikao kama hiki na gari, anasema baada ya kumaliza kusomesha watoto wangu 12 wote wako makazini saizi, ndo nimeamua kununua hii gari. Watoto wake wengine ni wanasheria, kwa hiyo wanakuja wanawasaidia masuala yao ya kisheria ya pale.
Sisi tusaidie kulinda maeneo hasa ya vijiji, kwa sababu sisi ni wanakijiji, sio? Lakini wakati huu kuna wakati tunaambia mifugo imeingia kijiji kingine, sio? Wale wenzetu cha kwanza hawana desturi ya mifugo. Kwa sisi ndo tusaidiane kwamba jamani, kuna mifugo imeingia, hebu sisi tuizuie. Jamani, utaratibu ni nini? Ufuate utaratibu. Umependa sana hiki kijiji, tutakuonyesha serikali ilipo, ofisi za serikali ni zile pale, nenda fuata utaratibu, watupo utaratibu ndio uingize mifugo hapa. Kwa hiyo tusije tukajificha kwamba mimi sijui ile mifugo sio ya kwetu, watu hawajui wale. Tunapo
Lakini kwa elimu ambayo kwa leo tumeipata, nadhani itakuwa mkombozi mkubwa sana kwa baadhi ya wafugaji kuelewa kwamba wajibu wao ni nini.
Wakulima nao wajaribu kuheshimu mifugo ya wafugaji, kwa sababu mara nyingine wanajaribu kuwakata na mapanga. Kwa hiyo nawashauri na wakulima waheshimu na wafugaji nao waheshimu sehemu za wakulima.
Pongezi nyingi ziende kwa Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mambo ya Ndani, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Halmashauri ya Wilaya ya Mkuranga kupitia idara zake za kilimo, mifugo pamoja na idara ya misitu, serikali za vijiji vyote vishiriki pamoja na mbunge wa jimbo hilo ndugu Abdallah Ulega. Msimulizi wako nilikuwa ni mimi Damian Goela kukuletea makala hii. Nasema asante sana kwa kunisikiliza. Hakika Mungu ni wetu sote.